Kale kidogo. Kulikuwa na jamaa mmoja hivi alikuwa yuishi na mjombake. So ikaja time moja mjombake akagonjeka, akaishi naye, akakaa naye hospitali, akakaa naye kwa muda. Mjombake ule ugonjwa ukamzidia mpaka ikaja time sasa yule mjombake akaaga dunia. So mazishi yaliandaliwa, kuliandaliwa kila kitu, michango ikafanyika, wakafanya kila kitu mpaka ikawa sawa. Mjombake akakaa mochari kwa muda, alafu baadaye akatolewa. So mazishi yakafanyika kabisa kwa usalama kabisa, kila kitu kikawa sawa. So baada ya mazishi sasa watu walikula vyakula kwa sababu ni kawaida watu kula vyakula baada ya mazishi. So walikula chakula. Kesho yake sasa ikawa ni siku ya kwamba wanamfariji yule kijana kwa kuwa yeye ndio aliishi na mjomba wake, yeye peke yake, walikuwa wanaishi wawili. So watu wakachanga changa pesa, walichanga kila kitu pale. Yule kijana sasa baada ya kwamba watu washamaliza kuchanga, akakabidhiwa ile pesa. So baada ya kukabidhiwa ile pesa, yule kijana akaihesabu ile pesa. Kuangalia hivi zile pesa zenye alikuwa amechangiwa kama pole ni 70,000. Yule kijana alisimama mahali akacheka sana. Watu wakajiuliza kwa nini yule kijana anacheka. Jamaa mmoja akaenda kumuuliza, nashangaa mbona wewe unacheka na hata unajua ni jana tu mjombako tulimzika. Yule jamaa akasema, hivi tena ni mjombangu hivi, na je angekuwa babangu ningepata shilingi ngapi mimi? Una mchezo na pesa wewe. Nikuulize, nimefanya makosa kukurudisha kale? Narudia, nimefanya makosa kukurudisha kale? Kale kidogo.